Mtu mmoja amefariki dunia na wengine 9 kukimbizwa katika hospitali ya wilaya ya Micheweni kwa matibabu baada ya gari la mizigo aina ya Fuso lenye namba za usajili Z134 lililokuwa limebeba mchanga kuacha njia na kupinduka. Kaimu mkuu wa wilaya ya Micheweni ambaye pia ni mkuu wa wilaya ya Wete, Dr. Hamadi Omari Bakari amefika kwenye eneo la ajali na kutoa wito kwa madereva.
Taarifa ya ajali kama ambavyo gari mnaliona hilo ni zaidi 134 LN ambayo ilikuwa inachukua mchanga kutoka ndani ya maeneo ya wilaya ya Micheweni kupeleka mkoani, taarifa ambazo tunazo. Lakini kwa bahati mbaya gari ilipofika maeneo haya ya Kanambe ikapata hitilafu ya mpira, mpira ulipasuka wa mbele na hatimaye dereva akashindwa kucontrol na hatimaye gari ikapinduka. Kilichojiri ni kwamba wale waliokuwemo ambao walienda kuchukua mchanga karibia watu 10 pamoja na dereva wao. Kuna vijana ambao wanapakia ule mchanga, lakini kuna dereva pamoja na utingo wao. Kwa kweli wakafukiwa na ule mchanga wenyewe. Hapo ndio wananchi baada ya tukio hili kujitokeza, wananchi wakafanya jitihada za kuwafukua, lakini waliwafukua takribani wote. Mmoja miongoni mwao akasema kwamba mwenzetu mwingine bado inaonekana kwamba kafukiwa na kifusi. Sasa huyu kwa kusema kweli alichelewa kuokolewa, na taarifa ndio nayo kwa kweli kapoteza maisha. Kwa hiyo ni mtu mmoja ambaye kapoteza maisha, lakini wote waliobakia wako hospitali, ingawa mmoja hali yake haiko vizuri sana, lakini wanaendelea kupata matibabu. Kwa hiyo hili jambo limetokea, lakini kutokea kwake limetokea katika mazingira, sisemi kwamba ni mazingira ya maksudi, kwa sababu imetoka tairi then ajali ikaibuka, na wala hatujapata taarifa za kipolisi zinazoonyesha ama za wananchi zinazoonyesha kwamba labda ilikuwa inaenda kwa kasi. Ni ajali ya kawaida imetokea, lakini yote kwa yote Mungu awape tahafifu walioko hospitali, kwa sababu hiyo hali ndivyo ilivyo. Ni swala la uangalifu tu na kufuata zile taratibu, na kama nilivyosema kwamba hatujapata taarifa ya kipolisi wala kwa wananchi walioshuhudia kwamba labda pengine hili jambo lilienda kinyume ama walikuwa wanaendesha kwa taratibu ambazo hazipo sawa. Walikuwa wanaendesha kwa utaratibu, isipokuwa ni jambo la kawaida, tunatakiwa tuendeshe tukizingatia zile taratibu za usalama barabarani kusudi kuondoa haya matatizo au kuondoa hizi ajali ambazo hazina ulazima. Hili tukio ni la pili katika kipindi cha mwezi mmoja na nusu. Mara nyingi inatokea ajali kama hizi, wakati mwingine inawezekana ni uzembe, na siwezi kusema hilo kwa hii, lakini kwa kipindi kilichopita nasubutu kusema, kwa sababu wakati mwingine ajali zinajitokeza, lakini zinajitokeza badala au baada ya kwamba wewe umefanya vitendo ambavyo viko kinyume na ule utaratibu. Kwa mfano, huwezi kucall ama huwezi kusikiliza simu ama kupiga simu wakati una drive, ni kosa. Kwa hiyo lolote linalojitokeza wakati katika mazingira kama hayo, sisi tunaweza kusema kwamba ni swala la uzembe.
Upande wake, kamanda wa kikosi cha zimamoto na uokozi, Kamanda Abdalla, amewashukuru wananchi kwa kutoa taarifa na kufika eneo la tukio kusaidia kazi ya uokozi.
Tumepokea taarifa kwa njia ya simu kutoka Msamaria Mwema kwa kuna gari limeanguka mapofu na kuna mtu ndani ameganda. Baada tumechukua hatua ya kufika eneo la tukio kwa haraka sana. Tulipofika majira ya saa 8 kama na nusu, tumeanza huduma ya kwanza kuweza kumuokoa mtu ambaye alikuwa amekwama chini, na kilichomkwamisha pedal ya breki imemganda kwenye mguu, hakuweza kutoka. Lakini tumechukua juhudi za kutumia vifaa vyetu vya rescue, tumeweza kumuokoa kwa haraka sana.
Daktari dhamana wa hospitali ya wilaya ya Micheweni Mbwana Shoka amekiri kupokea maiti na majeruhi 9 wa ajali hiyo.
Muda unaokisiwa kama muda saa 8 hadi saa 8:30 tumepata taarifa ya kutokea kwa ajali ya lori katika maeneo ya Kilindini ambayo ilikuwa limebeba mchanga, inasemekana limepasuka tairi na watu waliokuwemo ndani ambao wanapata 11 wamepata madhara mbalimbali. Mmoja kati yao amefariki dunia na mmoja kati yao amekatika mfupa wa paja na wengine wote walipata maumivu ya kiasi ambao wametibiwa na wanaweza kuruhusika kurudi nyumbani. Kwa kweli tumepokea majeruhi wa ajali hiyo Na wanaoendelea na matibabu wanaendelea, wale wengine ambao wanaendelea matibabu kwa hospitali ya rufaa zaidi tumeshawapeleka tayari.
Hata hivyo, mmoja wa majeruhi wa ajali hiyo amesafirishwa kwenda hospitali ya rufaa Abdalla Mzee mkoani kwa matibabu zaidi. Mimi ni Cecilia Mkini wa Jamii TV. Usisahau kusubscribe.